Jamani, we saizi tuko Kisii County. Wakisii jamani, zile vituko zinakuanga na Wakisii watu wangu. Ai, yani ni vituko zingine. Yani we mwenyewe hata ukikaa hivi, yani unashindwa useme nini. For sure this is one of the saddest story. Yani unakaa hivi unasikia unaweza cheka, but it's really really sad story. Imagine kuna huyu msichana anaitwa Trufena Kwamboka. Na huyu msichana ameoleka kwa boma fulani hapo. Mahali ameoleka, mother-in-law wake anaitwa Climax Kwamboka. So mother-in-law ako 60 years na huyu msichana Climax ako 25 years. So mahali ameoleka, yeye ako na mtoto na kuna watoto wengine kwa hiyo boma. Alafu sasa huyu msichana akapika uji, shoro, uji. Kupika uji akaachia mother-in-law apatie mtoto wake. But inasemekana kuwa mother-in-law alikunywa hiyo uji. Imagine, mother-in-law alikunywa hiyo uji. Watu wengine wanajaribu tu like kuifanya isisound ni vibaya. So wanasema kuwa alipatia uji watoto wengine. So hiyo sasa ni story za watu. Sasa unajua huwezi jua ni nani alikunywa, cause mara inasemekana yeye alikunywa na mara inasemekana alipatia watoto wa brother sasa bwanake, brother yake. So imagine huyu msichana, ndio nawaambia Wakisii wako na vituko juu ya uji. Imagine uji. Huyu msichana alikasirika, akakasirika, akakasirika kabisa. Imagine alienda akachukua panga, akakuja akakatakata mother-in-law juu ya uji, uji ya kikombe hivi mpaka akakufa. Imagine hata si nyama, cause unajua tuwahi sikia watu wakifightia nyama. Mi hata kwa maisha yangu sijawahi sikia watu wanafightia uji. Unga tu na maji na sukari. Imagine. Yaani mtu anaenda to an extent ya kuua mtu mwingine juu ya kitu ya tumbo, kitu ya kukula. We jamani, acheni niwaambie, lakini acheni, let me talk this. Watu wangu, saa hizi mambo imekuwa mabaya. Venye tu uchumi inakuwa mbaya, venye watu akili zao zinaenda kama zinaenda zikiharibika. Tafadhali ukiachiwa uji ya mtoto, hakikisha umepatia mtoto hiyo uji. Ukiachiwa maziwa upe mtoto wa wenyewe. Tafadhali, tafadhali, eh? Usitoe ile kitu ya juu inaitwa kerimo. Usijaribu kutoa hiyo kitu. Siku hizi watu wako na stress mingi, watu wako na depression kila mahali. Siku hizi, acheni niwaambie, to be sincere, heri tu kukaa mbali na watu. Yaani ukiona ile kitu inaweza fanya mkosane na mtu, jaribu tu kuavoid. Cause saa hizi watu wamebeba mambo mingi kwa akili zao. Yaani kitu kidogo, unajua, let me tell you guys, I love to talk about depression because sometimes huwa na feel like naweza saidia mtu. Unaona mtu mwenye ako na depression, kwa akili yake, unaona sasa hiyo ni uji. Yaani kitu tu unaona tu ni kitu dogo. Wewe ukiangalia unasema sasa uji, uji tu inaweza fanya mtu auwe mtu. Uji ni kitu kidogo sana. Yaani hata unaweza enda jikoni upike uji ingine ama upike uji, utafute ile roleja kubwa upike uji upatie watu uji wakunywe mpaka wachoke. But acheni niwaambie, with depression inakuanga hivi. Kitu kidogo hivi inakuanga multiplied with thousand, thousand and millions. Yaani hiyo kitu inakaa ni kitu kubwa. Kitu kubwa sana. Alafu pia na hasira. Unajua like ukakuwa mtu wa hasira, sasa hiyo kitu huwa ina multiply, inaenda ikimultiply. So kufanya kitu mbaya inakuanga ni rahisi sana. Watu wangu tafadhalini. Unajua huwezi jua nini, huwezi jua mtu chenye kiko ndani. Sometimes it's vyenye wewe umeambiwa, ukiambiwa It sound funny, acheni niwaambie. It's a sad story but it sound funny. Ati unaachua uji unakunywa ama unapea mtoto mwingine na mamake anakuja analeta shida, analeta noma. We jamani, Wakisii, hey, hii nayo imeenda, hii imeenda. Ai, huyu mama amewaangusha sana. Uji tu peke yake. But anyway guys, watu wako na mambo mingi sana. Kwa akili mashida, watu wako na mashida mingi sana. I think ndio maybe vitu kama hizi zina happen. Guys, just comment below. What do you think? Uji ni kitu ya kufanya yani iende to an extent ya kuua mtu, kumtoa uhai juu ya kikombe ya uji? Just comment below na nawapenda sana and kuwe na wakati mwema. Have a nice time. Bye bye.